Unatoka wapi na unakwenda wapi? Hii ni falsafa pana sana ambayo ninakuomba upate nafasi ya kutafakari hata kwenye dayari yako leo, hata kwenye kumbukumbu zako muhimu, mahali unakoweza kuandika, kunoti. Naomba uandike hiyo falsafa. Na ni swali la mbingu, ni swali la malaika alimuuliza Hajiri katikati ya jangwa, kwenye lile jangwa, akamwambia unatoka wapi na unakwenda wapi? Ni swali la kimbingu. Na mbingu zinakuuliza hivi, ukijiangalia wewe unajiona unatoka wapi na unakwenda wapi? Unatoka wapi na unakwenda wapi? Una grow up, kuna kukua kiroho, kuna kukua kwenye maombi, kuna kukua kwenye huduma, kuna kukua kibiashara, kuna kukua kwenye mamlaka na uongozi, kuna kukua kifedha na kiuchumi, kuna kukua kifikra. Hivi unakuwa au unadumaa? Na hii inawezekana. Usijaribu kudharau. Unatoka wapi, unakwenda wapi? Ni swali la msingi sana na ni swali la kimbingu. Jana tulikuwa na Wajerumani na ni wageni wetu katika ushirika wetu, na hata Mjerumani mmoja alihubiri jana katika ibada yetu ya Jumapili. Lakini katika discussions ambazo tumekaa pamoja nao na hata jana walipokuwa wanasalimia kanisa, wanasema Ujerumani na Ulaya ni kanisa linalo shrink, Afrika na Tanzania ni kanisa linalopanuka na kuongezeka. Tofauti ni kubwa. Kuna kushrink na kuna kusinyaa na kuna kutanuka na kuongezeka. Sasa Ujerumani na Ulaya na Marekani na kwingine kanisa lina sinyaa. Afrika na Tanzania kanisa linaongezeka, kama unavyoona huko tumeweka mahema huko nje. Na kama tungeulizwa Ulaya, Marekani na Wajerumani, ninyi mnatoka wapi na kanisa lenu la Kiluteri na mnakwenda wapi? Angesema sisi tunaona tulitoka tukiwa na kanisa kubwa, tunakuja Tanzania na Afrika kuwa misionari, lakini sasa tuna shrink. Na mimi nimeenda nchi mbalimbali duniani kwa neema ya Mungu, kwa Ulaya na Marekani, na unakuta matangazo church for sale, church for sale, church for sale. Makanisa kama haya yanauzwa, yanageuka kuwa club, yanageuka kuwa maeneo ya gym ya mazoezi, yanageuka kuwa supermarket na shopping mall. Church ina shrink. Ni swali la kimbingu. Tanzania kila siku tunaongeza mahema, tunapanua makanisa, ongezeko la watu ni kubwa Afrika, watu wanaoabudu ni wengi. Sasa nachotaka kuzungumza hapa ni hiki. Ukiangalia wewe unasinyaa kama kanisa la Ulaya au unaongezeka kama kanisa la Afrika? What do you think? Kwa nyanja zote, kifikra, kiuchumi, kisiasa, uongozi, taaluma, kwenye management, karama, kipawa, huduma, kifedha, kiuchumi, kibiashara, unatoka wapi na unakwenda wapi? Nilizungumza juu ya watu 25, lakini mmoja ya mtu ambaye nilizungumza wa kwanza ni Adamu. Adamu tungemuuliza unatoka wapi unakwenda wapi, angesema natoka kwenye mavumbi, natoka kwenye mavumbi ya ardhi, natoka kwenye nothing, natoka kwenye kifusi, lakini nakuwa kwanza mwanasayansi bingwa, kwa sababu yeye ndiye alitoa majina ya viumbe vyote duniani na majina ya miti na aina ya miti. Adamu aliita yale majina. Anatokea kwenye kifusi, anakuwa mwanasayansi bingwa. Na profesa mmoja Amebobea kwenye majina ya miti duniani, aina ya miti, spishi mbalimbali za miti. Profesa mmoja rafiki yangu nashirikiana naye kwenye mambo ya forestation, amesoma mpaka anakuwa profesa almost karibu miaka 30, anasoma tu ajue aina ya miti duniani. Adamu ni once alipotoka kwenye kifusi. Kwa maana nyingine, tuna asili ya kuongezeka ghafla, maana Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Washindi wachache wangesema amina. Najua unaweza ukawa unaona una shrink. Hatutoki kwenye positive kwenda kwenye negative katika maisha ya wale ambao tumetoka katika Adamu. Hata siku moja Mungu alichokitamka cha kwanza kwenye maisha ya mwanadamu alipokwisha kumuumba Adam na Hawa, Bwana Mungu aliwabarikia akasema, nendeni mkaongezeke, mkazidi, mkamiliki, mkatawale na kutiisha. Kwa hiyo tuna baraka ya kuongezeka, kumiliki na kutawala. Yaani lazima uwe na vitu vichache unamiliki, miliki viati, viwanja, upande huu na upande ule, una vitu unamiliki, kuna vigari unamiliki na vingine umepaki pale. Yaani unamiliki, unamiliki, unamiliki. Hivyo kuna vitu ambavyo Mungu ameamuru lazima umiliki na kutawala, uzidi na kuongezeka. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amekubarikia. Unatoka wapi, unakwenda wapi? Kuna ongezeko kwenye maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, alafu ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Adam, unatoka wapi, unakwenda wapi? Angesema natokea kwenye mavumbi na kwenye kifusi cha ardhi, natokea kwenye mavumbi, lakini naenda kuijaza dunia. Nimebarikiwa, nimeumbwa kuijaza dunia. Na mimi nataka nikuambie, unatoka mahali fulani, from humble beginning, humble beginning, a very humble beginning, kwenye mavumbi, lakini kuna mahali unaenda, na mimi nakuona kuna mahali unaenda na utafika. Wanaosema amina na waseme amina kwa jina la Yesu. Na ninasimama kwenye madhabahu hii, chochote kilichofanyika kinyume, Chochote kilichofanyika kinyume, hata kama ulirogwa ukaapiziwa, miti ikakatwa ikageuzwa, mizizi ikageukia juu, majani akageukia chini, maisha yako hayaendi. Natangaza kwenye madhabahu hii, utakwenda na utafika pale ambako Mungu amekusudia uende. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Nataka nikuambie, kuna wengine mmeshaapizwa, mmenenewa na mmefika mahali hata ukilala usiku unajiona una shrink, unajiona kufilisika, unajiona kushindwa, unajiona kushindwa kununua mafuta ya gari. Unaona kabisa unaanza hata na gari yenyewe kama inakushinda hata kuihudumia. Unaanza kuona kama huwezi tena kulipa insurance. Unaanza kuona kama vile hata hiyo nyumba haitaisha. Na kuambia kwa neno la Bwana, yule Mungu wa Adamu ndiye Mungu aliyeko ndani yako. Utafika mbali na utatenda. Wengine wanaangalia kibiashara, ukiangalia hivi unasikia masauti yanakuambia sasa ndio ukisikia kufilisika uanze kujifunza kufilisika, uanze kujiandaa kufulia, uanze kujiandaa aibu. Kuna misauti inasema na wewe. Mimi nasema kwenye hii madhabahu, unakokwenda utukufu wako wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, na kutakia upako wa Alfa na upako wa Omega. Washindi wachache waseme amina. Mungu akuongeze kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema. Hautakaa ushuke chini, hata kama kuna waliokuroga wakaenda kukushusha chini ya bahari na kwenye ziwa Tanganyika lililo refu kuliko maziwa yote duniani, wakakufungia kwenye miamba ya ziwa Tanganyika. Nataka nikuambie, Yesu Kristo alishuka mpaka chini na amepaa kupita mawingu yote. Yeye atakupandisha. E Bwana unipandishe, e Bwana uniinue juu. Washindi wachache wangesema amina. Wanaoinuka kibiashara, wanaoinuka kifedha, wanaoinuka kwenye familia, wanaoinuka kwenye huduma, wanaoinuka kwenye karama, wanaoinuka kwenye vipawa, wanaoinuka kwenye familia, wanaoinuka kwenye akili, Mungu atawainua. Washindi wanaoinuka wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Yes, I know that I know that I know. Kuna Mahali unaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Na mimi nakubariki katika kuongezeka na kuzidi. Neno la kwanza ulilotamkiwa ni la kuongezeka na kuzidi na kutawala na kumiliki. Hilo ni neno la kwanza kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Nami ninakubariki hivyo asubuhi ya leo kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa wanaosema amina wangempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya, amen. Naomba uketi. Never doubt yourself. Usijionee shaka tena wewe mwenyewe. Yale masauti yakikujia, waambie asubuhi ya leo kanisani Mchungaji Kimaro ameshamaliza hiyo biashara, umechelewa. Hey, hii ni sauti inayosema na wewe inakutishia, unafilisika, unaisha. Wengine unaona kabisa unapata ajali kila saa, unaanza kujiona uko kwenye wheelchair. Wengine mnajiona mko kwenye magereza. Yaani iambie hilo lisauti la kuzimu, hiyo roho ya waanga, hayo maneno ya kipepo, waambie Mchungaji Kimaro kule kanisani amemaliza habari yako, umekuja kwa kuchelewa. Excuse me. Kuna na mwingine anakutishia kwenye simu, tutaona kama utafika mbali, tutaona, tutaona. Ni ndugu yako wa kuzaliwa, sijui ni baba, sijui ni mama, sijui ni shangazi, sijui ni mjomba, sijui ni bosi wako, sijui ni nani alikupeleka kazini. Tutaona kama utafika, tutaona. Akikwambia utaona, mwambie Mchungaji Kimaro ameshamaliza kuona. Nitaona mambo makubwa kwenye maisha yangu, nitaona nikiinuliwa, nitaona. Hakuna kuwa na anxiety. Hiyo anxiety ambayo inakutishia ni hofu la kuzimu kwamba unaenda mahali ambako siko. Mungu atakupandisha juu kupita mawingu yote. Sema amina, haleluya.